Guys, nikiwaambia hii story museme nibarikiwe and pin this story so that in 1.5 years or 2 years you will come to know that Majuis does not just speak. He do a lot of research before he comes to you to tell you this information. Now, the reason unasikia hii makelele yote ya Kindiki, Kindiki, Kindiki Mount Kenya, this is the plan. So Ruto was going to China. Alipokuwa anaenda China, alikuwa anaenda kukopa 30 billion. 30 billion. So akaita the 48 slaves of Ruto, hawa Kenya Kwisha wenye uliona wakisema about Kindiki. Akauliza, now because I know the whole country will vote me out, what do you think I can do to gain trust in Mount Kenya? Akaambiwa, now complete, even if you'll do nothing else, complete Uhuru projects in Mount Kenya. Akawatuma, those 48 slaves waende wafanye budget ni ya pesa ngapi. I do a lot of research. Wakakuja wakamwambia it is 23 billion. Now Ruto akawaambia he cannot be able out of that billion kupeana just like that 23 billion to Mount Kenya alone ndio zimalize zile project za Uhuru zote zenye zimekwama. But akawaambia atenda ajaribu apush hiyo loan itoke 30 billion iende mpaka 40 billion. And that's what he did. Akawaambia in case apewe 40 billion, he will dedicate the 23 billion to Mount Kenya region wamalize zile project zote za Uhuru. Now the question was this, kama hizo project zitamalizwa watasema nani amesukuma? And they said they can't allow waseme ati ni Gachagua amesukuma hizo project. Lazima waseme ni Kindiki amepush those projects. That's why you are seeing these people so confident that Kindiki atakubalika Mount Kenya, even the 48 MPs, because they gave him the Mau Mau, they give him the Kenol Marua, they give him some feeder roads in Mount Kenya, dams and everything. Na hizo ndio wanataka zikianza hivi, in case zianze, utakuwa unaona Kindiki akienda kuinspect those projects ati ni yeye anazisukuma. That is the plan. Then the next, the rest, the 17 billion, wakaambiwa hiyo 17 billion kila mtu kuna pesa atapewa directly from Ruto za kumake sure wamefanya campaign mashinani kabisa, wakiambiaga watu about hizo project za Uhuru zinamalizwa na mtu mwenye anasukuma ni Kindiki. Do you know the reason Ruto wants Kindiki? Because Ruto thinks he can be able to get it for the second term. And if he can be able to get it for the second term, no one can ask him a question. Kindiki ni mtu wa yes sir, yes sir, hakuna. But Gachagua cannot be a yes sir person. In fact, the reason why Ruto and Gachagua are fighting is not because of development. No, ni kugawana ile pesa. Because Ruto thought that he will be taking, like akiuza Adani Airport, he can be taking 250 billion. Yeye anachukua maybe 200 billion, then anapea Gachagua maybe 1 billion. Hapana, Gachagua anataka kama mnauza Adani, because both are equal hapo, mnajua venye anasema, those both are equal bad guys. Kama mnauza Adani Airport 250 billion, Gachagua anataka mnagawana nusu nusu. That is the only fight they are having. The formula of sharing the route. That's the only problem they're having with Gachagua. And even Ruto knows that even if he comes 2027 back, he will not have a comfortable time again with Gachagua. Because kama watauza KICC, wauze maybe 38 billion. Gachagua anataka 19 billion na Ruto achukue 19 billion. Na Ruto does not want that. There's a guy in Jacaranda akiongea, alisema mfanye mistake kidogo hivi, kidogo hivi, mrudishe Ruto 2027, mutakuwa. And that is the plan. And the people he only knows anaweza wakoroga mind, sijui amalize project za Uhuru, sijui Mau Mau, sijui afanye nini project zote za Uhuru, then awambie ni Kindiki amesukuma. He only know the only person he can be able to accomplish what he wants after 2027 with ni Kindiki, because he's a yes sir person. He cannot fight for anything, he can stand for nothing. That is the game. So mkiona hizo vitu zimeanza kutengenezwa, alafu muone sijui Kindiki amevaa ma helmet anaenda kuinspect, it's a big big game. Ruto hizo pesa anataka tu kuleta tu Mount Kenya and make sure ni amuya maiyo, ni amuya maiyo mumucokie. Tiga uguo mwiyugithagia, wacha hivyo venye unaona Wamuchomba akisema like at 400 officers from Mount Kenya, all of them have been sent home. Mutarijua jiji. Mujaribu mkue tricked again this time round na this guy called Ruto. Wallahi mtarijua. After 27 mtarijua jiji. Just wait for those projects. Alafu uone Kindiki on the roads akiwaambia, oh, he's the new Kibaki, he's the new Uhuru, he's development minded. But ni game imewekwa kwa meza.
Hizo pesa hata hazipelekwi Rift Valley, hazipelekwi Western, hazipelekwi Nyanza, hazipelekwi mahali ingine, zote zimalize tu project za Uhuru. That was the plan that was laid out before you saw the 48 slaves giving out the statement. Pin this message.